Mathalani, ipo tabia ya baadhi ya wateja wa benki kukimbilia mahakamani na kufungua kesi nyingi au kuweka mazuio kwa lengo la kuchelewesha urejeshaji wa mikopo wanayodaiwa na benki. Kesi za namna hiyo zipo nyingi na nyingine zina zaidi ya miaka 5 hazijaamuliwa. Na hapa naomba nitoe mfano wa kesi zilizofunguliwa mahakamani na wateja wakubwa wa benki dogo tatu: TPB, Azania Bank Limited na Benki ya Maendeleo ya TIB. Kwa mujibu wa taarifa za tarehe 31 Disemba 2020, Azania Bank Limited ina kesi 36 zilizofunguliwa na wadaiwa wake zenye thamani ya shilingi bilioni 352.27. Benki ya Maendeleo TIB ina kesi 44 zenye thamani ya shilingi bilioni 167.267 na benki ya TPB ina kesi 16 zilizofunguliwa na wadaiwa wake zenye thamani ya shilingi bilioni 6.2. Hivyo kufanya mashauri yote yaliyofunguliwa na wadaiwa wa benki hizo kufikia bilioni 525.74. Na nimepata taarifa pia CRDB ina kesi 282 yenye thamani ya bilioni 113.25. Kwa hiyo ukijumlisha zote katika kesi nne katika benki nne, wakati tuna mabenki 50, fedha ambazo ziko kule zimepakiwa ni bilioni 738.99 kwa mabenki mane yaliyoko hapa, mbali ya kuwa na mabenki 50 katika nchi hii. Hali hii ya wadaiwa kukimbilia mahakamani na kesi kuchelewa kutolewa maamuzi imekuwa na athari nyingi kiuchumi kwa nchi yetu. Baadhi ya athari hizo ni kupungua kwa uwezo wa benki zetu kutoa mikopo kwa wateja. Athari nyingine ni kuongezeka kwa gharama za riba kutokana na benki kulazimika kuongeza riba kufidia mikopo chefuchefu. Lakini tatu, athari nyingine ni kuongezeka kwa gharama za uendeshaji kutokana na benki kuendelea kulipa riba kwa amana zilizotumika kutoa mkopo kwa wateja wenye madeni ambao wamekimbilia mahakamani na kesi zao kutotolewa maamuzi mapema. Lakini athari nyingine ni kiasi kikubwa cha fedha kuendelea kushikiliwa na wadaiwa sugu ambao wamefungua kesi mahakamani badala ya fedha hizo kutumika kutekeleza miradi mingine ambayo ingechochea uchumi wetu. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa mahakama kuliangalia swala hili vizuri. Kesi za namna hii ingefaa zishughulikiwe mapema ili zisiathiri ukuaji uchumi katika nchi yetu. Kama mnavyofahamu, serikali yetu imedhamiria kwa dhati kujenga uchumi wa kisasa na imara uliojengwa katika misingi ya viwanda, huduma za kiuchumi na miundombinu wezeshi. Tumedhamiria pia kuendelea kuboresha maisha ya kila Mtanzania. Na hata hivyo, dhamira hiyo njema kamwe haiwezi kutimia endapo hatutakuwa na taasisi imara za kifedha, hususan benki zenye ukwasi wa kutosha kwa ajili ya kutoa mikopo ya muda mrefu yenye riba nafuu kwa wananchi. Hivyo basi, narudia kuiomba mahakama kujipanga kushughulikia changamoto hiyo niliyoieleza, ambayo kwa kweli inachelewesha ukuaji wa uchumi. Na hapa nimetoa mfano wa mabenki mane tu mbali ya mabenki hayo 50 tulionayo katika nchi hii. Na niwaombe labda wasajili, kwa sababu wako hapa, wafuate sheria hasa katika kesi ambazo haziwezi kufunguliwa rufani. Kuna kesi unaijua kabisa haitakiwi kufunguliwa rufani au imezuiwa rufani, basi wasajili wasisajili kesi za namna hiyo, kwani ni ujanja wa kuchelewesha kesi, hasa kesi zinazohusu kodi na kesi zinazohusu biashara. Unajua hii kesi hatakiwi kuapili mhusika, lakini bado unakwenda kuisajili. Ni process za kuichelewesha.